Now, one person has died following a fire that has razed down more than 100 houses in Kibera. The cause of the fire is still unclear, with some residents saying it started from an electric fault. The fire is said to have started late afternoon yesterday, and efforts to contain it were hampered by poor infrastructure within the slum. Little was salvaged from the incident that left hundreds homeless. The deceased is a man, and police are investigating the circumstances of his death as well as the cause of the inferno.
Vile naona hata kama ni moto, mimi siamini kama ni moto, kwa maana waya imefungwa kwa shingo, katikati ya kifua na kwa miguu. Msiamini kama ni moto hiyo, kama hii ni kesi hiyo ya moto kuua yeye na kuweka kuchoma nyumba.
Hawa watoto wamewashwa hivyo, wengine ni wayatima, hawana mama na hawana baba, wanakaa na nyanya yao. Nyanya yao hana gufu ingine, gufu ilikuwa kwa hii nyumba.
Nilikuwa nimelala nikasikia duru, sikia duru, tukatoka kutoka tukakuta nyumba inachomeka. Mimi kila kitu, hakuna kitu kimebaki, uniform za watoto, kuku, nini, kila kitu kilikuwa hapa, mpaka magodoro, mpaka miregeti, hakuna kitu kimebaki. Sijaweza kuchukua kitu hata moja. Juu hata nilitaka kuingia kwa nyumba nikaona nitasomekea kwa nyumba.